Siku ya jana ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 ilitokea ajali mbaya katika jiji la Arusha ambapo ilisababisha takriban ya watu 25 kuweza kufariki dunia na wengine wakijeruhiwa watu zaidi ya 21, huku chanzo kionekana ni kwamba gari aina ya lori ambalo lilikuwa limebeba magari ya kutengenezea barabara likiwa limefeli breki na baada ya hapo likaweza kurudi nyuma na kuyagonga magari matatu ambayo yalisababisha vifo vya watu hao ambao nimekwambia hapo ni watu zaidi ya 25, huku majeruhi wakiwa zaidi ya 21. Na kamanda akawa amezungumza na kuhusiana na wale watu ambao wamepata majeruhi huku akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mount Meru, na wamekuwa wakiendelea pia kusaidiwa na hapa hapa. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao walikuwemo kwenye magari hayo ni raia wa kigeni, wengine wakitokea pale nchini Kenya, na walizungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Tanzania pamoja na watu wa hapa nyumbani. Na sasa kupitia kwenye mtandao wa X, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE yeye amezungumza hivi na nukuu kile ambacho amekiandika hapa kupitia huu mtandao wa X. Anasema, naungana na Watanzania wenzangu kutoa pole kwa familia na marafiki wa wote waliopoteza wapendwa wao katika ajali mbaya iliyotokea huko Arusha, ambayo mpaka sasa imepoteza maisha ya watu 25, majeruhi 21 kwa mujibu wa jeshi la polisi. Tupo nanyi katika mawazo na sala zetu wakati huu mgumu. Aidha, tunaombea wale wote waliojeruhiwa wapone haraka na kupona kabisa. Natumaini kuwa mamlaka husika zinafanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha ajali hii na kuchukua hatua stahiki ili kuzuia ajali kama hizi zisitokee tena. Mungu abariki na kuwapa nguvu familia na marafiki walioathirika na ajali hiyo. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza MBOWE wakati akiwa anawapatia pole wale watu ambao wamekuwa wakiweza kuhakikisha basi wanapatiwa matibabu, lakini wale ambao wamefariki basi tunawaambia Mungu azirehemu ama azipunguzie adhabu za kaburi familia zote ambazo zimeondokewa na hawa wapendwa wetu. Lakini nikipitia comment za watu ambao walikuwa comment hapa kuhusiana na kile ambacho wamekiandika Dr. Freeman MBOWE amesema, mwenyekiti wa kudumu miaka 100, umesikiliza nini wana Arusha wanasema juu ya maandamano yetu. Lakini kuna wengine pia wakasema Mungu aendelee pia kuwa raza mahala pema peponi ndugu zetu wote ambao wametangulia mbele za haki. Lakini mwingine anasema na ukute mtaendelea kuandamana Arusha licha kutokea kwa misiba hii. Na mwingine anasema mwenyekiti kwenye msiba wa Lowassa hakusisitiza maandamano licha kuwa mtu muhimu kwetu. Sasa watu 25 wamefariki huko Arusha, mkoa wana mnaofanya maandamano bado hamsisitizi maandamano. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ametoa maoni kuhusiana na watu hili ambalo linaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.